Baadhi ya wakazi wa Kisumu walifurika katika wilaya ya kati ya biashara CBD ya jiji hilo kulalamikia ubomoaji wa ghafla wa vibanda vyao na serikali ya kaunti. Kilichoanza kama maandamano ya amani kiliongezeka haraka na kuwa eneo la fujo na usumbufu. Wakiwa wamejihami kwa majani na mabango yenye ujumbe wa kuhuzunisha, wafanyabiashara walionyesha kutoridhishwa kwao na hatua ya serikali ya kaunti, haswa kumlenga meneja wa kaunti Abala Wanga. Kuonekana kwa matairi ya moto na barabara zilizofungwa ikawa ishara ya hasira na kukata tamaa kwao walipokuwa wakikabiliana na kupoteza kwa ghafla kwa riziki zao. Kichocheo cha mzozo huu wa upinzani ni ujio usiotarajiwa wa tingatinga zilizotumwa na serikali ya kaunti ambayo iliteketeza vibanda vya wafanyabiashara hao chini bila huruma. Kwa wengi, kitendo hiki hakikuwa tu shambulio kwa biashara zao, lakini shambulio la moja kwa moja kwa njia zao za kuishi. Maandamano hayo yalipozidi, msongamano wa magari ulisimama kwenye barabara kuu, jambo lililodhihirisha ukubwa wa machafuko hayo. Baadhi ya waandamanaji walitumia mbinu zisizo za kawaida, wakiandamana wakiwa wamevalia taulo za kuoga kiunoni mwao, hali inayoonyesha udhabiti wao na hasira. Kiini cha malalamishi yao ni kutokuwa na imani na uongozi wa kaunti, huku wito wa uchaguzi mpya ukivuma kwa umati mzima. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa ubomoaji huo sio tu kwamba haukuwa wa haki, bali pia ni sehemu ya ajenda kubwa ya kuandaa njia za kibiashara kwa gharama ya miundombinu muhimu ya umma. Mvutano huo ulikuwa ukiendelea kwa siku kadhaa kabla ya maandamano hayo, huku uvumi ukienea kuhusu mipango ya kubomoa shule ya msingi katika CBD ili kutoa nafasi kwa mikahawa na hoteli, ufichuzi ambao ulichochea zaidi miale ya upinzani. Tazamio la kudhabihu taasisi za elimu ili kupata faida za kibiashara liliwashtua wengi na hivyo kuongeza azimio lao la kukataa. Kwa ishara ya dharau, wafanyabiashara hao walitangaza nia yao ya kutotoza ushuru hadi malalamiko yao yashughulikiwe, tamko la ujasiri la kukataa kwao kuafiki sera zisizo za haki, huku ombi ambalo tayari limetayarishwa na linasubiri kuwasilishwa kwa bunge la kitaifa la kaunti ya Kisumu. Waandamanaji hao wamesalia thabiti katika kudai haki na uwajibikaji. Hadi wakati huo, mitaa ya Kisumu itaendelea kutumika kama uwanja wa vita ambapo raia wa kawaida wanapigania sio tu riziki zao, lakini kwa utu na haki zao. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.